Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa salam wa rahmatullah.
Wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima, karibuni tena katika kipindi chenu pendwa cha kahawa ya Ramadhani ambacho kinakujieni kila siku za Ramadhani baada tu ya sala ya tarawehe, kipindi ambacho kinasheheni mashehe mbalimbali kuja kutufunza, kutuelimisha na kutuongoza katika mambo muhimu ya dini yetu ambayo yatatufanya tuzitengeneze dunia zetu na akhera zetu. Basi leo katika studio tunao mashehe wetu wapendwa, Sheikh Rashid Al-Aisari pamoja na Sheikh Maqam bin Umar bin Juma bin Umar pamoja na Sheikh Sultan Riyami, wakija hapa leo wakituzungumzia maudhui nzima ya vita vya Badr. Nakukumbusha mpenzi mtazamaji, ikiwa bado huja subscribe, basi tunakuomba usubscribe, ulike, ucomment na ushare ili upate kila iliyokuwa jipya katika channel yetu hii ya Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Mashekhe, karibuni tena katika kahawa ya Ramadhani. Maudhui yetu ya leo ni vita vya Badr.
Barakallahu fika. Inshallah.
Shukran.
Taban, katika mambo muhimu ukiyajua katika tarehe ya Uislamu, matukio muhimu ambayo yameanza kubadilisha mwelekeo wa dini yetu ya Kiislamu kutoka kwenye udhaifu kwenda kwenye nguvu, kutoka kwenye siri kwenda kwenye kudhihirisha. Hatuwezi kuliacha jambo zima la vita vya Badr. Basi leo tuwazungumzie wapenzi watazamaji na Waislamu kwa ujumla, dondoo muhimu katika vita vya Badr. Hatuwezi kuzungumza yote kwa details zake na tafasili zake kutokana na urefu wa matukio na wingi wa matukio hayo, lakini tuchukue matukio muhimu au dondoo muhimu ambazo zitatupa faida na zitatupa mafunzo tuyachukue katika maisha yetu ambayo tunaishi sasa. Kwa kuanzia, tuanze na Sheikh Rashid hapo, tujue sababu za kutokezea hii vita vya Badr. Je, ilikuwa ni vita tu, yani Waislamu waliamua kuvibuni vita vya kujihami, au ilikuwa ni vita vya kushambulia, au ni sababu zipi ambazo zimepelekea kutokezea hivi vita vya Badr? Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza ndugu Waislamu lazima wafahamu ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimeletwa kwa rahma, kwa rehma kwa umma. Na vita vyote ambavyo Mtume sallam kapigana ni kurudisha dhulma. Mtume hakuanza vita. Hakuanza vita, na ile kwa jambo yake ni kwamba kusuluhisha, kupatana na kupendana. Lakini sasa ikibidi kwamba asikubali kupigwa, arudishe ile dhulma, ndo anafanya. Sababu katika miongoni mwa sababu ambazo vita vya Badri kwamba ile kuhama Waislamu kutoka Makka kwenda Madina, mtu anahama kapora mali zake zinachukuliwa, anahama yeye mwenyewe, Makoresho anachukua mali zake. Kwa maana mtu Muislamu anahama na kwenda zake Madina, hana chochote, anaanza upya, mali zimechukuliwa na wale makafiri.
Anaanza upya Makureish
Sasa Makoresho kwa mali wanazichukua, wanafanya mambo yao katika ukaenda katika biashara zao. Sasa katika mwaka wa pili kasikosei, mwaka wa pili kwa ule msafara wa Quraysh kwenda Sham kurudi, au mrudi na mimali sio mchezo, yani ni kama hazina ya daula.
Naam, kafiri
Sasa Mtume sallam kufahamu kwamba msafara ambao unaonyeshwa na Abu Sufyan unatoka Sham kwenda zake Makka, kwa akawashajiisha masahaba, tutokeni kwa ajili ya kuchukua nasibu katika nasibu zetu katika ule msafara. Kwa hiyo kurejesha, maana ile ni chetu katika ile msafara akachukua.
kurejesha,
Sasa yametokezea mengi njiani. Abu Sufyan kama akatanabahi kama hapa nadhani Muhammad anatufuata, baada matukio kadhaa kutokezea, kwa akamtuma Dhamdham al-Ghifari ande haraka aende akawashtua Makureishi kwamba Muhammad na watu wake kwamba wanataka kutupora, kuchukua msafara wetu. Kwa sasa lakini kwa bahati ule msafara ukapita, Mtume sallam hakuwahi, na Allah akaelezea katika sura al-Anfal kwamba idh ya'idukum Allahu ihda at-taifataini
ulibadilisha njia,
Taifatain annaha lakum.
annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takun lakum. Kwa masahaba wakatamani kwamba isitokee vita tupate leo kuchukua baadhi ya mali zetu ambazo zimeporwa tuzirudishe na tuje nazo Madina.
rudi na
Lakini kwamba bahati nzuri kwamba subhanahu Allah akajalia ambao mengine Ndio anasema kwamba si kile maadamu anachokitamani anakipata, kwamba huenda kama ni bora zaidi ni hii.
Ndio.
Allah akasema turiduna, kwamba yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bikalimati.
الحق كلمات ويقطع دابرة.
Kwa Allah anataka ana jingine kwamba ni bora zaidi kuliko ile ambayo mlitamani. Kwa wale Makureishi kusikia vile kwamba mtu mali yake mali mingi imetolewa, kila mmoja kachangia katika yule msafara, ni mali nyingi sana. Kwa hiyo Muhammad akizipata hizi ashakuwa na nguvu kubwa ya kutuweza kututikisa sisi yani.
Kuwatikisa
Kwa wakatoka wale Makureishi, lakini baada ya kujua kama msafara umepita na haujapata kuchukuliwa na Mtume sallam na masahaba yake, baada akasema turudini, lengo kwamba ni kwenda kutetea msafara wetu, sababu imeisha, tukafanya. Lakini Abu Jahal ambao wenyewe Abu Hakam akasema hapana, lazima twende tupigane, tusirudi.
na Quraysh.
Na Quraysh wakasema lazima twende, hakuna kurudi. Kwa hiyo akaenda, kwa sababu kuu ni hii kwamba Mtume katoka kwa ajili ya kuchukua haki yake na masahaba haki zao, lakini sasa ametokezea jingine, Makureishi wakataka kuwapiga Mtume sallam. Sasa ndio hii naona sababu kwamba Makureishi walitaka kuwapiga kwa Mtume, yeye karejesha dhulma ambayo ilitaka kumfika
Na hayo yote yalitokezea ndani ya Ramadhani mwezi
ndani ya mwezi wa Ramadhani,
Mwezi
17
mwezi wa 17.
17 Ramadhani
Kwa maana yake angalia sahaba ushupavu
ambao ndio leo.
ambayo inawafikiana na siku kama ya leo
wao na imani kwa kubwa.
Naam, naam.
mwezi 17
Na ndio maana tumeamua leo kuchagua maudhui hii ya vita vya Badr kwa kusadifia kwamba ni mwezi 17 Ramadhani, na tukio hili muhimu limetokezea ndani ya mwezi
ya Badr.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani
17 Ramadhani. Kwa sababu kubwa ilikuwa ni Waislamu kutaka kurejesha baadhi ya mali zao, haki zao ambazo ziliporwa, wao ni hii haki yao.
ni haki zao.
Lakini Makuraish na makafiri kwa ujumla wao baada ya kuona ili kuthubutu tu Waislamu kama wanataka kuja kuchukua haki zao, wao wakaingia hasira na kutaka.
Wao wakataka upige sasa. Na wenyewe Arabu wanasema raddul haqi hirfa, kwamba mtu kurudisha ile haki yako ni kazi, ni ujuzi, ni kitu gani? Naam.
Mashaallah, jazakallah khair, jazakallah khair kwa ubainisho huu. Tayari sasa ndo washaamua kupigana makafiri, na Mtume tayari habari zishamfikia kwamba Abu Sufyan na watu wake wanakuja, Abu Jahl na watu wake wamejiandaa kuja kupigana na Waislamu.
Wamejiandaa Abu Jahal
Kilinganisha, sijui labda Sheikh Makame atusaidie, jeshi la Waislamu liko vipi na jeshi la makafiri lilikuwa vipi na maandalizi yao
na maandalizi yao
Tayeb, Sheikh Salim, tukiangalia katika upande wa makafiri tumeona kama walipopelekewa habari wakajiandaa na jeshi kubwa, na walipofika pale wakaungana na wale wenzao wao.
walikuwa kwa msafara?
Kwa hiyo katika msafara inasemekana kama watu 1000 makafiri, katika upande wa makafiri ni watu 1000.
Mashaallah,
Lakini ukiangalia upande wa Kiislamu walikuwa hawajajiandaa wao kama
Waislamu
kupigana,
kupigana.
si lengo lao kwenda kupigana.
Hata silaha zao walizokuja nazo ni upanga na nini, si silaha kali yani kama walivyojitayarisha.
Naam,
Kwa hiyo kule makafiri wamejitayarisha na silaha kubwa, alafu vile vile na vipando vingi tofauti na katika vipando vya Waislamu.
vipando vya Waislamu
Kwa hiyo inasemekana kwamba jeshi lao lilikuwa na watu kama 1000 makafiri.
makafiri,
Ama tukiangalia katika upande wa Uislamu wao walikuwa kama 300 na kidogo, wengine wanasema 313.
yani ni thuluthi ya jeshi la
Na
نعم.
maana ni mara tatu zaidi ya
mara tatu zaidi.
maki mmoja pigana watatu.
naam
Kwa hiyo tukiangalia kwa idadi, yani idadi hiyo kwa Waislamu ni ndogo sana tofauti na idadi ya makafiri.
ya makafiri.
Lakini licha ya hivyo wamepata ushindi Waislamu katika vita hivi.
Nini siri ya ushindi huu? Hapa ndo sehemu ya kufafanua kidogo. Nini siri ya ushindi pamoja na uchache wao Waislamu? Maana kwa mantiki ya kibinadamu
Nakubali
Haiwezekani yani watu 100
wengi wanawashinda wachache, sio wachache wanaoshinda wengi.
kidogo.
Nini siri ya ushindi wa Waislamu licha ya uchache wao?
Siku zote Waislamu wanapopigana vita hawaangalii idadi wao, wanapigana kwa idadi ndogo kwa watu wakubwa, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yani kaeka kwamba inawezekana kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira
Ghalabat fi'atan kathira,
كثيرة بإذن الله.
biidhnillah, yani kundi dogo linawezekana likawashinda kundi kubwa.
kundi kubwa kwa idhini ya Allah.
Labda siri ya hivi kwamba jambo la kwanza kwa quwwatul iman, kwamba Waislamu wana nguvu kubwa ya
naam,
Imani.
imani, kama tunavyoona sasa hivi yani Filistini pamoja na Wayahudi Israeli, yani utaona mbona idadi ndogo tu Hamas kidogo, lakini
وإسرائيل
Idadi ndogo, itad,
wanapigana na taifa lenye silaha kubwa, wenye watu wengi
wana washirika wengi,
wanashirika wengi.
na washiriki wengi, lakini bali ya hivyo wanashindwa.
Subhanallah.
Na kwa hiyo nguvu ya kwanza ya kiroho, yani nguvu ya kiroho ya imani inapelekea kwamba Waislamu wanashinda katika vita.
imani.
Ama sababu nyingine inawezekana kwamba jinsi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lipanga lile jeshi limeonekana kama kidogo, lakini jinsi ile nidhamu walivyoipanga imesaidia katika kushinda.
Ushindi.
Na sababu nyingine kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kawapa msaada Waislamu kwa kuwaletea malaika.
Mashallah.
Kwa hiyo malaika nao walikuwa wanashiriki katika vile vita.
Kupigana ambao hawaonekani
Ndio maana utaona kwamba kuna baadhi ya majeshi utakuta wanaanguka tu, kumbe
Subhanallah.
Subhanallah.
washauliwa na malaika.
na malaika.
Labda Sheikh Sultani,
Kwa hiyo kiufupi, yani katika sababu kubwa ambazo zilipelekea kwamba pate ushindi, naweza kusema ni asbabu ruhia, asbabu za
Subhanallah.
Sababu za kiroho za kiimani.
kiimani zaidi, za kiroho, kwa sababu walikuwa ni watu ambao wana imani ilikuwa imara. Sahaba ridwanullah alayhim. Na Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha
Yansurkum
Yansurkum.
yansurukum, enyi ambao mmeamini mkimnusuru Mwenyezi Mungu naye atakunusuruni.
yuthabbit aqdamakum.
Kwa hiyo wale walimnusuru Allah subhanahu. Ndio maana hata ukiangalia aya nyingi ambazo zinaelezea kuhusiana na vita vya Badri, Mwenyezi Mungu anasema waman nasru illa min indillah, lakini ulikuwa ushindi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Subhanallah.
Sio
Wama ramaita idh
Wama
kutoka kwa
ramaita.
ramaita idh ramaita walakinna Allah rama,
idh ramaita walakinna Allah rama
hukurembea
ukurusha wewe kurembea mchango ule ambao ulirusha Muhammad, walakinna Allah rama, lakini Mwenyezi Mungu ndiye ambaye alirembea.
Subhanallah.
wala nguvu ya kufanya.
Maana yake ndio ambaye aliufikisha ule mchanga ukawaingia wale makuraishi wale katika macho yao. Inasemekana kwamba Mtume sana alirusha ule mchanga, yani pigo moja tu la mchanga ule alirusha Mtume sallallahu alaihi wasallam likawaingia makuraishi wote, liliwafikia.
Subhanallah.
Subhanallah.
Kwa hiyo ilikuwa ni nguvu ya Mwenyezi Mungu zaidi, na kama alivyosema Sheikh Makame, Allah Subhanahu wa ta'ala aliteremsha malaika katika suratul Anfali, katika suratul Al-Imran, Allah Subhanahu anaelezea malaika, yani idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin wama
bialfi min almalaikati.
Mashallah.
ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'inna bihi qulubukum wama an-nasru illa min indillah inna Allaha azizun hakim.
Hakim.
Kwa idh tastaghithuna rabbakum, pindi nyinyi Waislamu mlipokuwa mnaomba msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nguvu ya imani.
Ndio ile nguvu ya imani.
Fastajaba lakum, Mwenyezi Mungu akakuitikieni. Anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin, kwamba mimi nitakuleteeni msaada wa malaika 1000.
Malaika 1000
Murdifina, watakuja mfululizo
Subhanallah.
kwa mara moja.
kwa mara moja. Na kwa hiyo ilikuwa kuna msaada mkubwa sana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa katika Umar aliponasihi wale watu kwamba tunakwenda kupigana mkimwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wao ni wengi sisi kidogo, lakini mkimtii Allah Subhanahu wa Ta'ala tutashinda kwa imani yetu.
Na
Lakini vile katika sababu kwenye Qur'an zimetajwa idhurikahumullahu fi manamika qalilan walau arakahum kathiran tafashiltum.
qalil wa yuqallil.
Kwa Allah akiwa Makoresho wale Waislamu, mbona kidogo tu hawa elfu sio wengi, na wale kwamba Allah akiwaonyesha kwamba makafiri na Waislamu ni wachache, wakaanza kuwadharau. Wadadi wale beka mbili tushamaliza.
Na amaliza robo saa tu.
Na hao Waislamu Allah anaonyesha makafiri kwa si wengi, kwamba hawa tunaweza kuwapiga sisi. Kwa hiyo wale kwamba hawa si wengi wanapata moyo wa waumini, lakini makafiri kwa wanakuwa wachache wakaanza kuwadharau.
Sasa dauri ya malaika manake kwanza inasema baadhi ya maulama wanasema kwamba walishiriki katika vita kabisa, kama alivyosema Sheikh Makame, maanake walikuwa wanaonekana kabisa baadhi yao, lakini pia walikuwa wanatia tathbiti.
Tathbit.
Asante, walikuwa wanatia tathbiti katika nyoyo za Waislamu, matumaini yale na kuondoa ile hofu ambayo ilikuwemo katika nafsi zao.
Ambaye ndio
Lakini upande wa pili walikuwa wanatia hofu katika nafsi za
Subhanallah.
za makafiri.
washirikina. Ndio aya inasema idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu, wathibitisheni wale ambao walioamini.
Wameamini.
Saulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kulla banan.
Mashallah. Jazakumullah khair, mashallah.
Sasa Salama hapo hapo kama alisema Sheikh Sultani kwamba kuna mashaikh wengine anasema kwamba hakupigana, wale wathibitisha tu. Sasa mmoja atasema kwa faida gani? Sisi mfano tunatimbiza mpira, mmoja haina mashabiki hata mmoja peke yake, lakini wengine mashabiki inakuwaje? Kwamba mtu ajisikia kwamba au mnapigana watu wawili, kwamba mmoja anajua kwamba mimi hapa na watu 10 na nyuma yangu
Ndio.
Ndio.
wanani support, yani nini ukaa nenda hivi na hivi. Kwa hiyo waumini hata kama hajapigana na malaika, lakini kwamba ile tathbit kwa
Mashallah.
Ndio.
pamoja unakuwa mtu anapata nguvu zaidi.
Mashallah. Mashallah. Jazakumullah khair mashekhe, tumeanza vizuri na tunaendelea vizuri katika kuelezea tukio hili la vita vya Badr. Kwa tumeona mpaka kufikia hapo kwamba kuna mambo mengine Allah Subhanahu wa Ta'ala anajalia kwamba sio mambo yanayopimika kwa akili za kibinadamu,
Naam.
Naam.
na inaonyesha hapo kwamba imani nguvu yake haizuiliki.
Ndio, ndio.
Ingelikuwa wamechukua kwa vipimo vya kawaida ya kibinadamu, basi hata kusogelea au Waislamu kusogelea katika hilo eneo la Badr wasinge kusogelea kutokana na wale maadui zao wana silaha wengi na mingi, lakini taidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hilo.
Ndio sasa.
Na hiyo ni ujumbe kwetu sisi kwamba ukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala Maanake wewe ndio umepata nguvu, na ukiwa mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe umekuwa dhaifu kwa binadamu na mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo.
Jazakumullah khair mashekh. Sasa tuangalie sasa hivi hapa kuhusu dauri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mchango wake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maandalizi ya hivi vita na namna alivyoweka ile mikakati ya kijeshi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manake tumeona wakatuambia Sheikh Rashid kwamba lengo lilikuwa ni kwenda kuchukua tu ile mali alafu warudi, lakini sasa mambo yamebadilika, yamekuwa ni vita.
Kurudisha mali zao.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kacheza vipi hapa katika kupanga jeshi lake, kuandaa na ile mikakati ya kijeshi kupambana na makafiri? Sheikh Sultan,
Naam. Mtume sallam, yani daura ambayo kaifanya Mtume sallam katika vita hivi Badri ilikuwa ni daura kubwa sana. Yani nafasi ambayo kaichukua Mtume sallam ilikuwa ni nafasi kubwa sana.
Naam.
Kwanza kabisa yani dauri yake ilikuwa ni qiyadi, yeye ndio kiongozi.
kiongozi kwa sasa wanasema jemedari,
Kwa hiyo ilikuwa yeye jemedari. Na kwa hiyo ilikuwa maana yake nafasi yake yeye sana ni kuhamasisha kwanza. Kuhamasisha wale maswahaba, kwa sababu ilikuwa vita ni vikubwa mbele ya maswahaba, na ilikuwa bado hawana uzoefu ile wa kupigana katika jihadi.
vita vya mwanzo,
Kwa bila shaka walikuwa wanahitaji kila wakati ile istinhadh, ile mashairi, kuhamasisha vile, kuamsha.
kuhamasisha, kuamsha,
Sasa hata Mtume sana alikuwa akiwaambia, yani sari'u ila jannatin ardhuha as-samawati wal ardh, kimbilieni katika pepo ya Mwenyezi Mungu ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Yeyote ambaye atakayekufa leo hapa akawa ni sabiran muhtasiban, mwenye kusubiri, mwenye kutarajia malipo, muqbilan ghaira mudbir, anapigana kwa ushujaa wala harudi nyuma,
hakimbii.
Akimbii.
basi huyo atapata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema alikuwa mmoja katika maswahaba akamsikia Mtume sallam anazungumza hivyo, anaitwa Umair ibn al-Hamami radhiallahu anhu. Akamsikia Mtume anatangazia hivyo, akaambia ya Rasulullah, inabidi mimi nikifa hapa niingie peponi. Anaambia naam, utaingia peponi. Basi yule sahaba alikuwa na kama tende anakula hivi kama 11, zile tende zote akazitupa chini, akazirembea.
Tuba.
Kisha akasema la in huyitu hatta akula hadhihi tamarat innaha yani la masafatun ba'ida au la waqtun ba'id,
Subhanallah.
Baidi.
yani nikibakia hivi mpaka nimalize tende hizi, kuzimaliza tende kama 11 basi itakuwa kuingia kwangu katika pepo ni muda
Atachelewa.
Naona anachelewa.
mrefu. Pale pale yule sahaba akashiriki katika vita, akapigana, akauliwa.
Subhanallah.
Kastoshi.
Na kwa hiyo alikuwa Mtume sana akihamasisha.
Kapata pepo.
Na pia kuna mmoja anaitwa Al-Harith bin Suraqa, alikuwa ni kijana mdogo ambaye alishiriki katika vita hivi. Wanasema kwamba aliuawa katika vile vita. Alikuwa ni kijana mdogo, mama yake alihuzunika. Akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, hebu nielezee kuhusiana na mtoto wangu, vipi ataingia sehemu gani huyu baada ya kufa kwake? Mtume akaambia ataingia katika pepo. Mtume akamwambia innaha la jinanun kathira, haingii katika pepo moja, bali anaingia katika pepo nyingi mtoto wako.
Subhanallah.
Kwa hiyo alikuwa akihamasisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pia alikuwa akitumia dauri kama yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anawaombea maswahaba washinde katika vile vita. Alikuwa akiomba sana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Inasemekana alikuwa kaingia katika kibanda kwa anasoma yani anaomba dua mpaka
Mpaka ile nguo yake
Nguo inaanguka.
inatoka.
inaanguka chini. Anasema katika hadithi pia anasema kwamba Mtume sallam aliomba dua, Allahumma in tuhlik hadhihi al-isaba fi hadhihi al-ard lan tu'bada ba'daha abada.
Subhanallah.
Ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa utaangamiza hichi kikundi cha Waislamu ambao wapo sasa hivi hapa katika ardhi, basi hutoabudia tena katika hii ardhi.
Subhanallah.
Kwa hiyo aliomba dua, Allahumma anjizni ma wa'adtani, Ewe Mwenyezi Mungu nitekelezee yale ambayo umeniahidi. Pia dauri nyingine ambayo alikuwa akifanya Mtume sallam ni kuendesha vile vita, kupanga wale viongozi. Inasemekana kwamba Mtume sallam aliwapanga maswahaba katika vita vya Badri swafu kwa swafu. Yaani ilikuwa zamani hakuna nidhamu hiyo kwa Waarabu, lakini Mtume sallam ndo akaanzisha ile kukaa swafu swafu, yani akaweka safu ya kwanza, mstari wa kwanza, mstari wa pili, mstari wa tatu.
Kama unataka kusali vile.
Aliweka hivyo Mtume sallam, na akachagua viongozi kina Ali bin Abi Talib, kina Hamza, kina Mus'ab bin Umair na wengineo. Kwa hiyo hii ndio kwa ufupi yani.
Na vile vile alikuwa ana mchango wa yani kuchukua ushauri, sio kwamba yeye ndo mtume akaamua kila kitu.
Tena ni majukumu ambayo
Vile vile kunachukua ushauri, kama mfano katika tukio la kukaa katika sehemu ya Badri, ile sehemu ambayo inaitwa Badri ni sehemu ambayo ilikuwa ipo maji. Sasa mtume yeye kachagua sehemu ambayo ilikuwa hamna maji, Ndio akaulizwa hii ni ushauri wa wahi ya Rasulullah? Akamwambia hii kama wahi hatuingilie.
Kama ni wahi hatuingilii, kama ni rai yako tuna ushauri mwingine,
Aliposema kwamba ni mashura, akasema basi sehemu sio hii. Kwa hiyo akatafuta sehemu ndio hiyo ya Badri. Lakini Mtume sallam mwanzo alikuwa akachagua sehemu si hii.
sehemu nyingine.
Na
Kwa
Anasema kwamba alipofika, anasema kwamba visima vilikuwa mbele walikuwa nyuma, kwa masahaba kama Rasulullah, tuende mbele, nashrabu wala yashrabun, sisi tunakunywa au hawanywi.
Sasa
Sasa wanasema kwamba wakafukia visima wote, alharbu khuda, kwamba vita ni kuhadaa, wakapesa kisima kimoja ambacho wao watakuwa wanakunywa. Sasa kila kafiri kuja kunywa wanamuua.
wanamuua.
Akaokoka mmoja tu ambaye baadaye akaja kusilimu, akawa kiapa walladhi najani yawma Badr, kuna hapa kwa yule ambaye aliniokoa siku ya Badr, maana najua mimi ningekuwa motoni tu moja kwa moja.
yani kwa
Sasa
Kwa
na roho tamu. Tayeb, mashallah, jazakumullah khair mashekhe. Tutatoka mapumziko mafupi alafu tutarudi kuja kuangazia baadhi ya dondoo muhimu hasa kwa upande wa kijamii yetu ya sasa.
Naam.
Tulizungumzia upande wa kihistoria ilikuwa vipi na Mtume kaandaa vipi. Sasa tukirudi tena mapumziko, inshallah tutazungumzia dondoo muhimu ambazo zitaangazia katika mambo muhimu ambayo yapo katika jamii zetu za sasa. Mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima, tunatoka mapumziko mafupi kisha tutarudi. Hii ni Kahawa ya Ramadhani, usiondoke, tutarudia tena baada ya muda mchache. Naam, wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima, tumerudi tena katika kipindi chetu cha Kahawa ya Ramadhani baada ya mapumziko mafupi. Maudhui yetu ni vita vya Badr, vita ambavyo ni vita vya mwanzo katika historia ya Uislamu. Imekuja kutuonyesha dira na mwelekeo wa dini yetu ya Kiislamu. Tumejua sababu zilizopelekea kutokezea hivi vita na tukajua maandalizi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyaweka, na sasa tayari tushaingia katika vita na vita vinapiganwa baina ya makafiri na Waislamu. Labda tutaje matukio ya vita hivi vya Badr baina ya Waislamu na Wakristo au makafiri.
Matokeo.
Naam.
Na kama tulivyoeleza kwamba vita hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa ushindi Uislamu.
Naam.
Kwa hiyo Waislamu jua kwamba walikuwa ni wachache kiidadi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia wakashinda. Walishinda Waislamu na makafiri wakashindwa na wakakimbia katika uwanja wa vita na wakaacha ngawira nyingi sana.
Pamoja na wingi wao.
Pamoja na wingi wao walishindwa. Na wanasema ulama kwamba makafiri walikufa takriban 70
Subhanallah.
Kwenye 1000.
katika 1000 70 wamekufa na 70 walitekwa,
Kwa 140 hao
140.
Na Waislamu.
Ama Waislamu hakuna aliyetekwa sababu ndio wameshinda, lakini walikufa kama 14 kama sijakosea, kama 14 ndio ambao wamekufa katika Uislamu.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo unakuta kwamba kuna tofauti kubwa sana na baina ya Waislamu.
Idadi iko mbali mbali sana. Pamoja na kilitarajiwa kwamba Waislamu ndio wafe wengi kuliko makafiri kwa wingi wa idadi.
No.
Na inaonyesha kwa idadi hii ya 70 kilichowakimbiza wale ni hofu.
No. Pia
Manake wangeendelea kukaa pale wangezidi zaidi ya 70.
na Sheikh Salam nazidisha hapo kwamba waliokufa wengi, jambo zuri walijua Waislamu, katika waliokufa wengi katika vita vya Badri ndio wale walikuwa sanadidi Quraysh, wale makafiri wakubwa wa Quraysh,
vigogo wale.
Mangwengwe
vigogo wa Quraysh,
vigogo
wanaita mangwengwe.
mangwengwe wale kina Abu Jahli, kina Uqba bin Abi Mu'ayt, kina Nadhar bin Harithi, kina Utba bin Rabi'a, kina Shayba bin Rabi'a, kina Al-Walid bin Utba, wengi sana, kina Al-Aswad sijui Al-Makhzumi, hawa ambao wanasema kwamba yani Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'ani, inna kafainaka almustahzi'in, sisi tutakutosheleza Muhammad kutokana na hawa
Shaiba bin Rabia, Al-Walid bin Utba.
Tuachie sisi hao.
wanaokuudhi, wanakufanyia istihza. Ndio wote hawa wanasemekana, au wengi katika hao walikufa katika vita ya Badri.
Subhanallah. Hiyo ni kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha kwa kama hawezi kushindana na haki, hawezi kushindana na nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Yeah.
Abu Jahl pamoja na kuwa alikuwa mstari wa mbele, ndiye ndo alohamasisha vita vikuwepo, kauliwa na vijana wadogo tu
Kadhaa tu.
Subhan.
kwa umri wa sasa labda miaka 16, 17.
Ndio.
Mpaka alipouliwa alisema makula yake shahira, Laqad
Laqad irtaqaita murtaqan
Taqaita.
irtaqaita murtaqan
sa'ban.
Yeah.
sa'ban ya ru'iyal, ambayo leo naona kuja kuniua mimi, umenipandia juu ya kifua changu.
Wanasema vile vile Abu Jahal alipokuwa ndo wanapigana au ndo kupigana, aliomba dua kama ya Rabbi, huyu Muhammad kaja na mambo ambayo kigeni, katufarakisha baina sisi, muue leo. Lakini katika nafsi anaomba dua katika nafsi yake, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, kwamba wanaamini kama Muhammad kweli, kwa sababu dalili nyingi wanazo kama huyu Muhammad kweli.
Wastaiqanatha anfusuhum.
Zimeonyesha kama ni ukweli.
Kwa maana katika matukio vile vile Abu Jahal aliomba dua kumwapiza Mtume sasa kwa mambo mawili, katufarakisha baina ya familia, baba Muislamu mtoto kafiri au kinyume chake, lakini vile vile katika mambo ambayo hatulijui jipya, makosa yako akaona bora mwapize, kumbe dua unarudia mwenyewe
Subhanallah. Hayo ndio matukio ya vita vya Badr, ni ushindi kwa Waislamu na hazima kwa
Na hasara kubwa kwa Quraysh.
makafiri na hasara. Wameacha mali zao, ghanima zimechukuliwa pamoja na mateka. Tusimame kwenye nukta ya mateka, Sheikh Makame tu atusaidie.
Na.
Waislamu wamepata ghanima, ngawira wamepata, wamegawana. Mateka nini ilikuwa masiri yao? Imeendelea vipi mateka? Walinyongwa, waliuliwa, waliadhibiwa au nini kilifanyika baada ya kukamatwa mateka?
Ujue Sheikh Salim, Uislamu ni dini ya rehma, haijaja kwamba kuadhibu mateka au nini. Mateka waliopatikana katika vita vya Badri wameshauriwa, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawashauri masahaba, je,
Sahaba.
Tuwafanye nini?
wauliwe au fanye nini? Lakini imetoka rai kwamba rai ya mwanzo atoe fidia, yani mateka anaweza kujikomboa ili awe huru, atoke pale ajikomboe kwa mali.
Ajikomboe kwa mali.
Kwa hiyo atatoa mali alafu ataachiliwa, au njia
Kwa lugha ya sasa nasema fine.
kutoa faini na au njia nyingine ya pili kwamba ikiwa mtu hana mali lakini anataka kujikomboa afanye nini? Ikiwa ana uwezo wa kusomesha, basi anaweza kuwasomesha baadhi ya masahaba alafu tena akaachiwa huru. Kwa hiyo
kuandika
Kutoka kwake ni kutoa elimu yake, atoe elimu
kutoa elimu yake na
kuandika na kusoma.
yake apate uhuru wake.
yani wafundishwe katika kuandika pamoja na kusoma, kwa sababu kama tunavyojua yani alikuwa hajui kusoma wala kuandika.
Ndio baadhi hakuwa akijua kuandika wala kusoma,
Kwa hiyo ili faini yake kujikomboa, awafundishe baadhi masahaba 10 alafu tena atakomboka.
au haikuwa hukumu yao ni kifo wala nini.
Na
Wanasema yani kwamba masahaba waliposhauriwa na Mtume sana walitofautiana.
Ndio nataka niulize.
Ama Umar
Umar anajulikana
kana shadidan fil haqq, alikuwa mkali sana Umar.
alazi damu
Akasema, ya Rasulullah, hawa ni maadui wa Mwenyezi Mungu, wamekutoa katika mji wao wakakukadhibisha, faqta riqabahum, kata vichwa vyao.
Subhanallah, wote
fyekelea mbali.
Kila mmoja anasema Umar, kila mmoja amchukue jamaa yake kisha muue.
kila mmoja jamaa yake mtu mchukue.
Yani ikiwa katika mateka wale jamaa yako wewe, jamaa, kila mmoja amchukue jamaa
Kama mateka mmoja ni baba na wewe ni
jamaa
yake amuue.
mtoto.
yake amuone.
Subhanallah,
Kwa hiyo Umar alikuwa na hukumu ilikuwa nzito. Abu Bakar na wengineo katika masahaba akaona, ya Rasulullah, ni jamaa zetu hawa, tumekaa nao, tumeishi nao, bora tukachukua fidia tu.
Na hasa pengine ikawa ndo katika kutia ulaini katika nyoyo zao, kuona kwamba hawa hakuja kwa lengo baya.
Na lakini anaposema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya kumwafiki Umar. Naam, ilikuja kumuayyid Umar, na hii ni katika muwafaqati Umar, katika mambo ambayo ikawafikiwa Umar katika yale aliyozungumza.
Na Allah subhanahu wa
Ndio katika Suratul Anfal Allah anasema makana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim.
ta'ala.
laula kitabu
Haikuwa
Makana linabiyin laula kitabu min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum adhabun.
alafu laula kitabu na subhanallah,
Kwa hiyo maana yake aya ilikuja kama kumlaumu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa nini anakubali kubakia na mateka? Kwa sababu ilikuwa bado Uislamu wakati ule hujapata nguvu.
ndo kwanza. Inshallah.
Na hii Sheikh Salim, yani jinsi ilivyofanyika katika kipindi kile, yani inaonyesha jinsi gani Uislamu unafanya muamala na hao mateka. Kama sasa hivi tunapoangalia kwamba Filistini wanakamata hawa Waisraeli, lakini jinsi ule muamala unavyofanyiwa ni tofauti kabisa.
Waisraeli ni tofauti kabisa na wafanya Waisraeli kwa Palestina.
Na
mtu anaachiwa huru, anampiga busu, anamkubali, anamkumbatia, anampa mkono, kwa maana niko mateka, lakini sasa najihisi kama niko nyumbani, kama
Na wametoa dalili nyingi, ushahidi mwingi mateka ambao wameachiwa na Palestina. Wametoa ushahidi mwingi kama wamepata muamala mzuri, hawakuteswa, wanakula vizuri, wengine wamesomeshwa kama Aliposema
Yani Mtume sallam aliwahusia kabisa masahaba, wanaeleza katika vitabu, Mtume sallam aliwahusia masahaba wakae nao vizuri wale mateka, na baadhi yao wananukuu, yani mfano Abu al-As ambaye alikuwa ni mkwewe Mtume sallam, alikuwemo katika mateka, mkwewe Mtume ambaye ni mke mume wa nani, wa Zainab, alikuwemo katika mateka. Ananukuu kabisa kwamba alikuwa kakamatwa na Mansari na ilikuwa wakiletewa chakula cha ghadara asha, basi wanawapa na wao katika tende, katika ngano zile wanazoletewa wanawapa na wao.
Cha mchana na usiku
Kwa hiyo walifanyiwa hisani kubwa sana.
kubwa, ambayo huo inaonyesha dalili tosha kwamba Uislamu umekuja kuchunga ubinadamu wa mtu pamoja na utu wake, japokuwa kakamatwa katika vita, lakini haikufanya tena ndio wapate mateso wengine tena watoke walemavu na mengine. Hili ni funzo kwa watu wenye masuhulia ya kuendesha daula, watu wa jela na watu wengine ambao wana masuhulia kama haya, kwamba sehemu hizo sio sehemu za taadhibu, ni sehemu ambazo natakiwa uchunge ubinadamu wa mtu.
Ndio. Naam. Ndio.
Mashallah, mashallah, tunakwenda vizuri. Labda matukio ni mengi katika vita hivi vya Badr, tukieleza tunaweza tukachukua masaa mengi.
Sasa.
Labda tudondoe kama tulivyosema mwanzo baadhi ya mafunzo muhimu, kama ni risala, ni ujumbe kutoka kwenye hili tukio zima la Badr kwenye jamii yetu tunaoishi sasa, maisha yetu ya sasa ya mazingira, kwa vijana, kwa viongozi, kwa watu wa amani, majeshi na wengine. Nini tunajifunza katika matukio haya ambayo tumeyasikia hapa katika kipindi chetu cha Kahawa ya Ramadhani kuhusiana na jambo zima la vita vya Badr? Nini jamii ijifunze kwenye matukio haya?
Sheikh Salum, hapa mimi nitazungumza pointi tatu, labda nyingine tutazungumza na Sheikh Sultani. Jambo la kwanza, Mtume sallam mtu ambaye alikuwa kiongozi. Sasa hapa katika uongozi popote, uongozi sasa mtu kiongozi wa nchi popote tu, kwamba yeye maadamu anasikiliza kauli zake ni kiongozi. Vipi kiongozi alikuwa? Alikuwa hapendi dhulma, adhulumiwe mwingine. Wakati Mtume anapanga safu, kuna mmoja anaitwa Sawad anasogea mbele. Sasa Mtume kama kibakora hivi, kama kijiti, akaambia sogea nyuma Sawad. Sawad baada ya kufanya hivi akamwambia aujatani ya Rasulullah. Rasulullah, umeniumiza, nimeumia.
Umeniumiza.
Mtume akamwambia sogea.
Wanasema alikuwa akinyong'onyea kama kabwa shoti ya umeme vile.
Mtume akamwambia sogea. Kuna kitu akavaa, akamwambia ha, lipiza kisasi. Sahaba akashangaa, sahaba vipi
Walitaka kumtia vibao wengine.
kaguswa tu. Lakini sahaba akamkamata Mtume sallam, akaambia mbona ufanya hivyo Rasulullah? Unaona hali ilikuwa tunayo, unaona nisirudi tena, kwa nataka mara mwisho mimi nimekufa nimekamata mwili wako Rasulullah.
Pengine ndo mara ya mwisho Subhanallah.
Angalia mapenzi, kuangalia Mtume sallam hakutaka dhulma.
No.
Yeye mtu kakatako huna adabu, akamwambia hivyo, amelipiza kisasi. Kwa vile vile kiongozi anatakiwa asikubali kuwadhulumu wengine. Lakini vile vile katika vita moja Ukasha kanapigana, panga kulikatika. Akaenda kwa Mtume sallam, ya Rasulullah, sina upanga, panga umeshakatika. Mtume akampambaa, shika mbao vipi?
Mbao.
Lakini kwa muujiza Mtume mbao ikawa ni upanga. Ukabadilika, Mashaka akasema kwa muujiza ukawa ni upanga, kwa upanga ule ukatumia mpaka baada ya kufa wanawe.
Muujiza.
Sasa angalia Mtume sallam hana kitu, lakini kwa sina tafuta pengine, lakini hakumrudisha.
Mashallah.
Kwa hata kama, lakini ni Mtume sallam. Sasa katika vipi sisi tunafaidika nini? Wewe kiongozi huna kitu, basi mpe japo neno zuri.
Ndio.
Mkaja mtu wako yako ije sina ndasa bwana, mko mimi sina na pesa, hapana sina, lakini inshallah nikipata, au mpe nasaha au muelekeze kwamba aondoke pale na furaha. Lakini jambo la tatu vile vile kwamba dua, Mtume sallam yupo katika haki na masahaba wapo katika haki, lakini Mtume kama sema Sheikh hapa kaomba dua mpaka kitambaa chake kinaanguka. Abu Bakar, ya Rasulullah, basi itatosha, Allah atakunusuru, akakuahidi. Kwa na sisi tusidharau dua zetu kuomba Iran, dua zetu kuombea Palestina, na kila Muislamu ambaye unaonewa, mtu si dua tu haikubaliwi, sisi tunaomba kila siku. Wewe omba, peleka kombora, ili kombora kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatunusuru.
Peleka.
Kwa Mtume sallam kuomba dua, sisi kama nani? Kwa sisi tuombe dua, kututumie katika fursa hii kuomba dua ndugu zetu ambao wanaonewa katika maisha yao Uislamu. Daima tuwakumbuke kwa dua.
Jazakallah khair Sheikh, mashallah. Mafunzo mazuri ambayo ni muhimu katika jamii zetu za sasa. Labda Sheikh Makame pale.
Naam, katika mafunzo ambayo naweza kujifundisha ni kwamba tawakkul, atawakkul ala Allah, kumtegemea
Naam.
Kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala. Yani tunapoangalia kwamba Waislamu walikuwa ni kidogo, lakini ile tawakkul yao basi ilikuwa ni kubwa sana. Wamemtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala na akawathibitisha katika ile jambo, wakaweza kufanikiwa. Kwa hiyo katika mambo yetu yote tunatakiwa tuwe na tawakkul, yani tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo, tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio mwezeshaji.
Subhanallah.
Alafu vile tunaweza kujifunza
Tumtegemea Allah Sheikh Makame kwa sababu ana mtumaliza kusema shamtegemea Allah mimi.
na yani kumtegemea Allah, na vile vile wamechukua sababu, wamepigana katika vile vita. Hajasema kwamba sisi tunakuachia wewe, kama waliposema watu wa Nabii, nenda wewe na Mola wako,
Hawakutosheka na dua tu. Idhhab anta waqatila
Fadhhab anta wa rabbuka faqatila
إذا
inna hauna.
banu Israil.
inna hauna qa'idun. Kwa hiyo tawakkul ni jambo muhimu kwa
Na jambo jingine vile vile ni kuchukua shura. Mtu akiwa kiongozi asione kwamba kila kitu tena ndo atoe yeye tu, achukue shura kwa wenzake. Pengine kuna rai ilikuwa nzuri kuliko ile ambayo kaja naye, kama tulivyoona katika ile kisa kwamba Mtume Muhammad sallam alichagua sehemu ya kupigana
Sasa
sehemu kaulizwa.
vita, lakini akaulizwa, je, ni wahi au mashura? Akasema ni mashura. Ikiwa mashura basi sio sehemu sahihi, na akakubali Mtume sallallahu alaihi wasallam.
nani mtume? Washawiruhum fil amr.
Jazakallah khair.
Naam,
Naam. Naam Sheikh Sultan. Sasa Sheikh Mola.
Pia Sheikh Salum, katika masomo ambayo tunapata katika vita hivi vya Badri ni alwala walbara au alwalayatu walbaraa, yani kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah.
Na kuchukia kwa ajili ya Allah.
Angalia hawa masahaba wanaopigana hapa na wale Makuraishi wote ni jamaa wale, lakini mtu na ndugu
Ndugu
Mtu ya yake
yake, mtu na baba yake. Anasema Abubakar alikuwa katika kundi la Waislamu, mtoto wake aitwa Abdurrahman alikuwa katika kundi la makafiri. Ikisha kuna sijui Utba bin Rabia mtoto wake huko anaitwa Abu Hudhaifa.
Waislamu.
Na wengineo katika masahaba, yani walikuwa kina Mus'ab bin Umair ndugu yake Abu Aziz anaitwa katika kundi la makafiri. Kwa hiyo maana yake walikuwa wanapigana wao kwa wao, lakini hawakujali kwamba ni udugu, waliangalia Uislamu kwamba hawa hawapo katika Uislamu, watupiga vita sisi kwa ajili ya dini na sisi tunapiga vita kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tajidu qauman yu'minuna
yu'minuna billahi
Yu'minuna billahi wal yawmil akhir waduna
billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au azwajahum au ashiratahum.
au ashirata
Kwa hiyo ilikuwa kuna inaonyesha maana yake hapa alwala, yani kupenda kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya Allah.
na baraa ni kuchukia kwa ajili ya Allah.
Lakini pia tunaona katika vita hivi daur, nafasi ambayo walionyesha vijana wa Kiislamu katika kutetea Uislamu na kunusuru Uislamu. Wengi katika masahaba ambao walioshiriki katika vita Badr walikuwa ni katika Uislamu, katika vijana, yani
Vijana
pia
walikuwa katika vijana, kina Ali bin Abi Talib, kina
Ali bin Abi Talib, Mus'ab
Musa bin Umair,
Musa bin Umairi, kina Talha bin Ubaidillah, kina Zubair bin Awam, hao wote walikuwa ni vijana.
bin Umair.
Pia wanataja maulama katika tarehe ya kwamba hata wale vijana ambao waliomuua Abu Jahl walikuwa ni watoto wadogo, vijana wadogo sana.
Abu Jahal.
Ni yule Muadh na Muawadh ibn Afra, watoto wa Afra, walikuja katika uwanja wa vita
Ambao waling'ang'ania kushiriki katika vita.
waling'ang'ania, maana ni wadogo sana, lakini wakang'ang'ania kushiriki.
Wengine achichumia kwa aonekane mrefu. Kwa hiyo ni ujumbe kwa vijana kwamba sio kukaa kujipweteka tu.
No.
Au sasa hivi imeingia lugha wanaita nini, Gen Z.
jinsi
Gen Z hamujui nyewe mashehe. Gen Z vijana wana yani vijana wa kisasa, kizazi cha Z, Generation Z wanaita.
katika jinsi new model
Gen X wanaita, ambao wao wanaonekana dunia tu ndo iko mbele, wakati matukio kama haya katika kuinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nao vijana pia wanatakiwa waweko mbele katika kuipigania dini yao ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
ndio mbali. Lakini shetani vile vile, shetani hapa katika pointi kwamba vijana walikuwa waking'ang'ania. Leo tunapembejekea uje kusoma, yani kusoma jihad, unapembejekea jamani, ndio usome vitu gani moja mbili, hawataki. Wale walikuwa wanang'ang'ania kufa, maana ni kufa, maana mtu mdogo huwezi, mtu anaona huruma mwenyewe wadogo, lakini bado
Ushamba. Na hawakuwa labda wamekwenda kwenye kama ni mchezo, wamekwenda kushiriki kweli kweli, yani kwa imani, sio kama wanakwenda kujaribu
uko serious. Kama wameamua Abu Jahal, yani rais wa ukafiri,
kucheza michezo. Hivyo katika yani mafunzo ambayo tunayapata ya kisiasa na kijamii, hata huu mtazamo uliokuwepo sasa kwa watu ambao sio Waislamu, ambao wanatengeneza propaganda za makusudi katika kuchafua Uislamu, kama Uislamu ni dini ya vita, Uislamu ni dini ambayo watu wake wana roho ngumu, watu wake hivi.
vita
Vita hivi vya Badr vinatuonyesha tofauti kabisa kwamba Waislamu hata hiyo sababu iliyowapelekea watoke haikuwa ni sababu ya kupigana, ni kwenda kuchukua haki na kurudi.
Kweli.
Sasa
Na tayari mateka tunao, bado pia Uislamu umeonyesha rafa na rahma kwa hao mateka kwamba lengo letu sisi sio kuua wala kwenda kinyume na haki za kibinadamu kama ilivyopigwa kelele na propaganda zinazoenezwa na waliokuwa sio
Sasa
Waislamu
Waislamu kwamba Uislamu ni dini ya kumwaga damu.
vita.
Wengine wanasema Uislamu umesimama kwa ncha ya upanga, ya kuonyesha kwamba upanga ndio ambao unaopeleka mambo ya Kiislamu, wakati dini ya Kiislamu haipo bari na tuhma kama hizo. Na jingine pia kuonyesha umuhimu wa imani.
Ndio.
Umuhimu wa imani, manake mawqif kama hiyo lau ingelikuwa ni sasa
Sasa
Basi dakika tu
anasema hivi ujana mtaani unakata shoshoro. Unakata shoshoro, anasema tabaki peke yako Qaid Sheikh Sultan pale unaongoza vijana wako.
unabaki peke yako uwanjani.
Lakini nguvu ya imani imewapelekea Waislamu kupata ushindi na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwanusuru.
Ndio.
Nafikiri kwa leo tusimamie hapa. Wamefaidika wapenzi watazamaji, ile fikra na zile dondoo muhimu zinazohusiana na vita vya Badri, wala matokeo yake ni mengi sana, hatuwezi kuelezea katika kipindi
Mengi sana. Kimoja.
Sasa
kimoja. Namna gani mubaraza ulikuwa hatukuzungumzia, namna gani tukio zima la kuuliwa Abu Jahal na vijana wale, tukio nalo pia linataka maelezo marefu, lakini ni matarajio yetu kwamba watazamaji wamefaidika na yale ambayo tumewaelezea kuhusu vita vya Badri.
Abu Jahal.
Na mimi nawashukuru mashekhe kwa kuhudhuria kwenu na elimu yenu mliotoa hii. Allah awazidishie pale ambapo mumetoa na wabariki katika dunia yenu na akhera yenu. Wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima, kwa maneno haya ndio tunahitimisha kipindi chetu cha leo ambacho maudhui yake ilikuwa ni vita vya Badr. Tumeona namna gani vita hivi vimeanza na sababu zipi zilikuwa nyuma ya vita hivi, na namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam ameviongoza na akaika mbele wanadamu bila kujali maslahi binafsi wala kuwa na roho mbaya na roho ngumu kama inavyoelezwa na propaganda ambazo zinapigwa debe na wasiokuwa Waislamu katika dunia yetu ya sasa. Nimtarajia tu kwamba mmefaidika na mtafanyia kazi. Tukutane kesho katika kipindi chetu tena hichi cha Kahawa ya Ramadhani. Muda wetu ni ule ule, baada tu ya sala ya tarawih, tukiwa na maudhui nyingine muhimu sana katika jamii, maudhui kemkem ambazo zitakufaidisheni katika maisha yenu ya dunia na ya akhera. Tunawakumbusha ikiwa bado huja subscribe, basi tunakuomba usubscribe, ulike, ucomment na ushare ili upate kila lililokuwa jipya katika Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Hii ni Kahawa ya Ramadhan. Tukutane kesho. Allahu yumsikum bil khair wassurur. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum.
Wa alaikum.